Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Kuna hizi TikTok challenge ambazo ninaenda kukuonyesha. Baada ya kukuonyesha hizi, kuna mambo kadha ambayo nataka tuweze kuzungumza. So subscribe kwenye YouTube channel, like hii video, tukienda. Twende nalo msichana, twende nalo. Ruka juu tena. Ehe. Imagine that. Lakini by the way, si kwa ubaya. It's good kujinice. Ni vizuri by the way. Lakini niambie, kama huyu vile anaonekana kama mama wa mtu. Mama wa mtu. Sometimes there are some challenges hata kama zinafanywa, huwa mimi ninajiuliza kama wewe unafanya hii challenge, ask yourself, watoto wako watafanya nini? Because you know, hata kama there is that pressure, there is that lazima uonekane kwa mtandao, lazima ufanye nini ndio uvutie watu, lakini ask yourself a question, uko wewe na nani? Tukisonga.
Est-ce que
We, ngoja, kabla hatujaendelea, wacha nikuonyeshe hii. Hii nayo iliweza kuleta mambo makubwa sana. Oga Obinna mwenyewe challenge, kutoa mdomo hapa kupeleka huko. Oga Obinna, hii nayo ilistua ulimwengu wote. Imagine again, yule mtu mwenye anafanyiwa mchezo, wacha niseme ni mchezo, yule mtu mwenye anatuliwa hapa, yule mtu mwenye anachekelewa ni kijana wa the late Raila Amolo Odinga, ndio ikachangia hii challenge ikafanyika. Hebu cheki hiyo kidogo.
Hey, what's up, everybody? It's Monday. I got the tabs in the building.
Njoo.
Nika Kiki Khaligraph Jones.
I mean,
Yeah.
Yaani bora challenge zilikuja, sasa hatutapumua. Ni challenge baada ya challenge, ni hiki baada ya kile. Hey, wengine wanaweza wakasema, oh, Amanya umeanza kuharibu sasa, mbona unatuzungumzia? Anyway, wacha niachane nayo, tuendelee mahali tuliachia. Inua tu miguu, inua tu miguu, inua tu, inua tu, tuone umevaa suruali. Twende. We, kwenda huko. Imagine that. Eh? Imagine kuna vitu zingine mtu unaweza ukachukulia that it's just a challenge that I'm coming up with. Lakini mtu ukapata umefanya hata challenge, umeumia, hapo sasa ndio sijui ni nini kinaweza kikafanyika. Mtu amekanyaga juu ya kiti, halafu uruke, uanguke chini vibaya. But anyway, ruka tu, upanue miguu, tuone umevaa suruali karagani. Sijui kama hiyo challenge ilikuwa ina competition ya suruali ama ilikuwa challenge ya kufanya nini? Manake kila nikiona mtu anainua tu mguu pa, ni suruali ionekane. Anyway, twende tu, tutaona tu mwenye amevaa nzuri kama hiyo ndio ilikuwa challenge. We. Wa. Hii ni Kenya. Hii ni Kenya. Hii ni Kenya. Twende nalo. But anyway, umecheki kama hiyo?
Wacha tu tuambiane kitu moja, my good people. Mimi kama Amanya niko hapa and I'm here to stay. Na nitakuletea mambo mingi sana yenye hujaona. But kadri haya mambo yanavyoendelea kufanyika, kuna kitu mimi ninaomba tuweze kujiuliza. Sisi kama ma Gen Z, sisi kama ma youths, you just ask yourself a question. Kuna kitu unaweza ukafanya leo, ukafanya sasa hivi, kika end up kufeed your mind for the next generation that is coming. Imagine uwe sasa hapa wewe, kwa sababu unaona ni wewe, you are just you alone. By the way, not only girls, not only ladies. I'm going to bring you another one yenye niliona a man ana dance, anarusha mguu, halafu mchurusi uko huko unafanya hivi, anarusha mpaka inaonekana. Mimi huwa nashangaa kama wenye wanafanya challenge kama hizi wanafikiria that there will come a time yeye mwenyewe atakuwa na familia, atakuwa na watoto, alafu sijui utakuwa unapea watoto wako mafunzo gani, sijui utakuwa unawafundisha gani, utakuwa unawaambia PF vipi, tabia gani utakuwa unafundisha watoto wako. Because you remember, the internet don't forget. Kitu chenye umefanya umekiweka kwa mtandao, the internet does not forget. It will pass 10 years. Wewe sasa umeshaacha mambo yote, umeamua kuoa ama kuolewa, umezaa watoto, halafu something happens na mtu anakukumbusha, remember huyu ni nani? Unajiona ni wewe, una dance. Wewe sasa ni mzee sasa, uko kwa boma yako na watoto wako unawafundisha, unawaambia oh, hii tabia si nzuri, si nzuri kutembea uchi, si uchi, si vizuri kufanya hivi. Mtoto anaenda anapata video, wewe ulikuwa una dance kama mzee, mchurusi unatingishika huko hivi, unarusha juu chini. He. Kumbuka watoto wa siku hizo sasa, achana na ile vituko zenye majenzi wanafanya saa hii. Hiyo masiku atachukua hiyo video anakutumia wewe, alafu anakuuliza swali, niambie kama utakuwa na nguvu ya kumkanya mtoto na kumwambia hivi unavyofanya sio vizuri. And I think ndio manake ile morals zimeweza kupotea in the society that we are living now. Good morals hakuna. Mtu anaamua tu anafanya kitu chochote kile because they are not good, there are no good morals amongst ourselves. Maana inaanza tu na kidogo kidogo, unaona ah, it's just a youth, it's just a youth. Kesho na kesho kutwa hata mama kama yule mwenye mliona hapo nimewaekea hapo nyuma, sahii anaona analia akiomba msamaha, nisamee, yule mama from Meru. Ndio sasa mambo kama hayo yanafika mpaka mama kama huyu anaweza akaambiwa njoo fanya hivi utapata pesa, na anaingia tu because anaona wengine wakifanya wakipata pesa. Alafu mambo yakigeuka yakiturn the other way round, mtu tena anakuja hapa analia, oi, nisamee, please forgive me, sikupenda, sijui nilifanya nini, sijui this and this happened. But by the way, utakuwa umepata already, mambo imeshaharibika. So mimi kile chenye ninazungumza mimi kama Amanya, good moral lesson from this. Unapofanya, jifikirie mara mbili. Maisha yako yako vipi? Unaishi vipi? Unataka kuja kuishi vipi siku zako za kwenda huko mbele? Kama utakuwa unaishi hivi siku zako zote, uwe na bwana pia mwenye anafanya hivyo na watoto pia wawe hivyo, continue. Lakini if you want to raise up children with good morals, think twice.